Yes, I am the prophet of God, the prophet singer. Mungu akubariki yeyote ambao unanitazama wakati huu, wakati mwingine ambao Mungu ametupa nafasi kuwa katika kipindi kizuri cha usiku huu wa leo. Kuwa na mimi katika kipindi kifupi hapa, unapokea kitu ambacho Mungu ametaka kupokea. Wala usiache kutazama, endelea kutazama. Kipo kitu ambacho Mungu anatamani ukipate usiku wa leo. Na kila wakati ambao Mungu anauachilia kwenye maisha ya mwanadamu ni wakati ambao ni wa muhimu. Kiko kitu ambacho Mungu anatamani kila saa ukiongeza, anatamani kila dakika ukiongeza, lakini watu tumekuwa hatupati muda na Mungu, ndio maana tumekuwa tukikosa vitu. Kwa hiyo kuwa na mimi tu katika dakika chache na muda mchache, na Mungu atakujaza. Wakati huu nimshukuru Mungu, alafu tuanze kipindi chetu. Father God, we thank you for this wonderful time that you've given us. We glorify your holy name. Father, lelo oslido ovradiga stila krasu varonosta liga paradia mai Mungu ezuzaya karoveria disatias karamanto fradiga lesus kabagadia nanos likrato vele enkardiso obaria melego radusta paradia kofraduste paradiso sainkaradigo rebadensho paradico antes jabira nanto parakia. Asante Mungu mwenye nguvu na uwezo mwingi, kuwa pamoja na sisi katika wakati unaosahu, na uwe mwaminifu kwetu katika yale ambayo tutajifunza katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko na wanangu leo, naamini wewe unanitazama watakuwa wawakilishi wako.
Amen.
Na nafasi fulani ambayo ilitakiwa kuwa ya kwako, nafasi fulani ambayo Mungu angekujaza kwa hiyo, ndiyo hii ya leo. Kwa nisikilize vizuri, kuna kitu utapokea popote ulipo. Amen.
Amen.
I hope you good.
Yes, Pastor.
Amen. Na nategemea leo kuna kitu mtaongezeka na Mungu ataongeza kutoka mahali kwenda mahali. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Okay. Leo nataka niwafundishe kitu kimoja kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Let me tell you something in the realm of spirit. Mungu anatamani sana tujue maarifa mengi, ili kwa hayo maarifa tuwe na nafasi kubwa ya kuutengeneza utukufu wake. Unapotafuta maarifa ya Mungu au unapotaka kumjua Mungu, taka kumjua Mungu wakati unatamani kutengeneza utukufu wa Mungu. Kuna watu wametamani kujua vitu fulani kwa sababu ya sababu zao, lakini sio sababu za Mungu. Kwa unakuta Mungu anakuwa hana nafasi kwenye maisha kwao. Hana nafasi kwa namna ipi? Hafungui mlango wa maarifa ya ndani ila ya nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu ili afungue mlango wa wewe kuyafahamu maarifa mengi, unatakiwa kuelewa unayetafuta maarifa for what? Amen.
Amen.
So leo tutataka kujifunza vitu vya ndani sana, na tutaingia kujifunza vitu vya ndani sana. Kupitia hivyo utukufu wa Mungu uinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you ready now?
Yes, Papa.
Tayari kabisa. As I told you yesterday, kila mwanadamu ni spirit, not flesh.
Yes.
Kila mtu ni spirit. Wewe unanitazama wakati huu unaweza usinielewe, but you are the spirit. Wewe ni roho kwenye ulimwengu wa roho. Because you are created from the spirit.
Umetengenezwa kutoka katika roho. So kilichotengenezwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nisikilize vizuri, natamani ufahamu kuwa wewe ni roho, ndipo utafahamu unachokwenda kukizungumza hichi baada ya hapo.
Yes.
Mtu ni roho. Kwenye ulimwengu wa roho, we are not, sisi sio miili, ila kwenye ulimwengu wa roho ni roho.
Deep, deep, Papa.
That's why Mungu imeandikwa kwamba siku za mwisho tutapewa miili mipya. Kwa nini usiende na mwili wako ukiwa mbinguni? Because in the realm of spirit you is a spirit, so another body ni spirit. Kuna kitu niwahi kuzungumza, watu wakafikiria siku moja roho zetu ndizo zitaenda kumlaki Bwana mawinguni. Purpose ya Mungu si roho ya mioyo. Purpose ya Mungu au fluids, malengo na makusudi ya Mungu kwa mwanadamu sio kuvuna roho, because this spirit is from him.
Yes.
So huwezi ukavuna mbegu, unavuna matunda ya nini?
Ya mbegu.
I wish you understand.
That's deep, Papa.
Yeah. Huwezi ukavuna mbegu, ila unavuna nini?
Matunda.
Matunda ya mbegu. Kwa spirit ambazo ziko ndani yetu sio spirit ambazo Mungu atazivuna, ila kitakachovunwa ni nafsi zetu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kitakachovunwa kutoka kwetu ni nafsi na sio roho. Nisikilize vizuri hapa, utanielewa sana. Kinachovunwa baada ya wewe ni roho, ni nafsi, not roho. Kwa sababu gani? Nafsi ndo kitu ambacho kinatenda matendo ya Mungu, not spirit. Spirit iko connected direct with God.
Yes.
Haiwezi kukosea spirit ya mtu, haiwezi kwenda kinyume spirit ya mtu, because the real image of God is spirit.
Yes. Yes, Papa.
Sema amen.
Amen.
So kwenye ulimwengu wa roho, spirit haiji kutenda matendo, spirit inasaidia soul na body kutenda matendo.
Yes.
Leo natamani kuzungumzia vitu vitatu ambavyo vitasaidia kufahamu kwamba wewe ni spirit. Nitavizungumzia vitu vitatu ambavyo vitakufanya fahamu yako ifunguke na ione zaidi ya unavyoona sasa hivi. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Rako Fradisos. Kuna vitu vitatu ambavyo vinamkamilisha mtu, vitu vitatu ambavyo vinamkamilisha mtu kuitwa mtu. Kuna vitu vitatu vinavyomkamilisha mtu kuitwa mtu. It's what? Flesh, soul and the spirit.
Yes.
Mwili, nafsi na roho. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tukivipuuzia kwenye maisha ya kwetu na tumekuwa tukivichukua kama msemo kwamba nafsi yangu haipendi, but you don't know, haufahamu zaidi kuhusiana na nafsi.
Yes.
But hear this, the more you know, the more you receive and you function in that knowledge.
Yes, Papa.
Unanielewa?
Amen.
Vile ambavyo unajua ndivyo hivyo ambavyo Mungu atachukua nafasi ya kuingia kwenye maisha kwako. Wewe you already prosper, yani wewe umeshafanikiwa tayari, umeshafanikiwa tayari. Yaani vile ambavyo ulitakiwa kuwa navyo kwenye maisha kwako viko tayari, haviko somewhere, no, viko ndani ya mtu mwenyewe. Lakini kwa sababu gani hauko navyo? Kuna knowledge umekosa.
Yes.
Kuna maarifa umeyakosa.
Yes.
Jana niwauliza, nasema tofauti.
Yetu kati ya sisi na matajiri ni ipi? Knowledge walizonazo matajiri za namna ya kupata fedha sisi hatuna. Connection walizonazo matajiri za namna ya kupata utajiri walionao sisi hatuna. Yakini tunazo, lakini tunazo tofauti na vile ambavyo Mungu anataka tuzijue.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kwenye ulimwengu wa roho leo utafahamu kile ambacho kitasababisha upate faida.
Amen.
Unajua kuna knowledge ambayo watu wamekuwa wakiifahamu lakini sio wasababishia maarifa. Kuna maarifa ambayo watu wameingiza kwenye fahamu zao lakini hayana maana kwenye maisha yao.
Yes.
Unakuta mtu amekalili scriptures, that's good, ni nzuri sana, but scriptures hazimsaidii.
Yes.
Mtu unakuta amekalili maandiko au anakwambia nimesoma kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini ukiangalia maisha yake hayafananii na kitabu cha Biblia kinavyowataka watu kufanania.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So leo kuna maarifa ambayo nitakupa, baada ya hapo unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna maarifa utatoka nayo.